Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmadullah al-aliyyul qadir. Rabbal arshil karim. Alladhi yassar lana hadha al-liqa bi ummahatina wa akhawatina fi hadha al-jam' al-mubarak. Kama as'alu Allah jalla jalaluhu alladhi jama'na huna an yajma'na yawma la dhilla illa dhilluhu innahu arhamur rahimin. Dada zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu ambaye aliyetuwafikisha leo kuweza kukutana hapa kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tumekutana hapa, dada zangu katika imani, mama zangu, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotukusanyisha leo hapa, tunamuomba Allah subhanahu atukusanyishe siku ya kivuli chake, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, tunamshukuru Allah katika mkusanyiko huu na makongamano haya. Tunamwomba Allah subhanahu ajalie baraka zake na taufiki yake, kwa sababu makongamano haya yanajenga nyoyo zetu na yanatupa faraja ya kuweza kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala na kusikiliza sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtu hapotezi anapotoka nyumbani kwake akaja hapa akasikiliza maneno ya Qur'ani na Sunna na waja wema ambao waliokuwa wamepita. Mkusanyiko huu, dada zangu katika imani, rawa al-Imam Malik fi Muwatta min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي عليه الصلاة والسلام فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى أن الله عز وجل سينادي يوم القيامة أين المتجالسين فيه. Mikusanyiko hii, dada zangu katika imani, mtu haondoki patupu. Ukisikiliza hadithi hii iliyopokelewa na Imam Malik katika Muwatta, hadithi ya Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, yeye amemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume akihadithia yale aliyopokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, kwamba siku ya Kiyama Allah subhanahu atanadi kwa kusema aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao walioketi kwa ajili yangu, leo niwafunike na kivuli changu, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli changu. Kwa hiyo mtu anapoketi hapa hapotezi. Ikiwa hakufahamu jambo hili, hakuafikiwa kwa jambo hili, ataafikiwa kwa jambo linalofuata, na hakujaliwa kulifikia hilo analolitaka, basi ule mkusanyiko, kaacha nyumba yake, kaacha kazi zake, kaacha shughuli zake, akaketi kwa dakika hizi, Allah subhana anamhurumia siku ya Kiyama. Na sote tunafahamu mtikisiko wa hali hiyo ya siku ya Kiyama. Allah atujalie tuwe miongoni mwa watakaobahatika kwa siku hiyo. Dada zangu katika imani, kama mlivyoambiwa, tuko katika ulimwengu huu. Lengo la Allah subhana kutuleta katika ardhi hii ni kutupa mtihani, na yeye mwenyewe Allah subhana anasema hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ulimpita mwanadamu kitambo, hakuwa mwenye kutajwa, ndiye kiumbe wa mwisho kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akamuumba mwanadamu, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, kwa hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii lilochanganyikana kati ya mwanamume na mwanamke. Lengo ni nini? Nabtalihi, ili tumpe mtihani katika mgongo huu wa ardhi. Tu katika ardhi hii ni kupata mitihani. Dada zangu katika imani, mitihani ni sehemu katika maisha yetu. Kwa hali zote tulizokuwa nazo ni lazima tupate mitihani. Mitihani ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wema anaowapenda. Ndio maana maudhui yetu ya leo tunazungumzia subra pale ambapo tunaopata mitihani, kwa sababu jamii yetu leo ukiitazama utaiona inayumba kwa sababu ya kukosa subra pale ambapo mitihani ilipokuwa imempata mmoja wetu. Na nikianza kwa utangulizi wa hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim. Hadithi hii, ndugu zangu katika imani, anasimulia Ata ibn Abi Rabah rahimahullah. Huyu ni katika wale kibaru tabi'in, ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema qala li Ibn Abbas, na dada zangu, hadithi hii nimeanza kuitanguliza, naomba tuisikilize kwa makini. Qala li Ibn Abbas, ameniambia mimi Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ala urika imra'atun min ahli aljanna, je, nisikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Ibn Abbas anamwambia mwanafunzi wake Ata ibn Abi Rabah, je, nisikwambie mwanamke katika wanawake wa peponi? Ata anamwambia bala, nifahamishe mwanamke gani huyo ambaye mwenye sifa ambayo ni mwanamke katika wanawake wa peponi. Ibn Abbas anamwambia hadhihi imra'atu sauda, huyu mwanamke mweusi huyu anayepita, huyu unamwona anapita hapa mbele, huyu mwanamke ni katika wanawake wa peponi. Atat nabiyya sallallahu alayhi wasallam, alimwendea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, mwanamke yule akamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inni usra'un wa inni atakashaf, mimi Allah subhana amenipa mtihani, mtihani wa maradhi, maradhi ambayo ni maradhi ya kifafa, naanguka. Inni usra'un wa inni atakashaf, lakini kutokana na maradhi nilokuwa nayo, maradhi haya, maradhi ya kifafa, na sote tunafahamu maradhi haya, dada zangu katika imani, yanavyompata mmoja wetu, Allah tuhifadhi na tukinge, yanavyompata mmoja wetu, anaanguka na anapoanguka hajitambui. Kwa mwanamke huyu amekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaambia ya Rasulullah, inni usra, mimi naanguka kifafa na maradhi haya, wa atakashaf, lakini napoanguka maumbile yangu, nguo zangu zinapeperuka, naonekana baadhi ya maungo yangu, Sehemu katika mwili wangu unaonekana kutokana na maradhi nilokuwa nayo, ninapoanguka tahamaki, sehemu katika mwili wangu unakuwa umefichikana, uko wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsikiliza mwanamke huyu baada ya kujielezea yale ambayo yaliyompeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke yule anamwambia, ya Rasulullah, fad'u Allah li, ewe Mtume wa Allah, niombee kwa Allah anijalie niwe mwenye kupona maradhi kama haya. Ewe Mtume wa Allah, niombee dua kwa Allah niwe mwenye kustirika na mwili wangu usio wenye kuonekana hovyo hovyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia maneno haya, in shi'ti sabarti walakil janna. Sawa wewe unaumwa kifafa, sawa wewe unapoanguka maumbile yako yanaonekana, lakini in shi'ti sabarti walakil janna, ukitaka subiri kutokana na mtihani wa maradhi uliokuwa nayo ili upate pepo. Anamwambia wa in shi'ti da'awtu Allah an yu'afiyaki, lakini ukitaka nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe mwenye kuponya kwa maradhi hayo. Dada zangu katika imani, mwanamke huyu yuko mbele ya Sayyid al-awwalina wal akhirina alayhi salatu wassalam, yuko kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amempa khiari mambo mawili. La kwanza, hayo maradhi ni mtihani uliokuwa mkubwa sana, na sote tunafahamu aina ya watu waliopata mitihani hayo, lakini Mtume anamwambia ukitaka kuwa na subra ili Allah subhanahu akulipe malipo ya pepo, ubaki hivyo hivyo na maradhi uliokuwa nayo, malipo yake na thamani ya subra yako hakuna isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini una nafasi ya pili, ukitaka nitamuomba Allah, Allah akuponye kutokana na maradhi hayo ambayo uliokuwa nayo. Mwanamke yule anamwambia, ya Rasulullah, inni asbir, mimi ninasubiri kutokana na mtihani huo ambao Allah alikuwa amenipa wa maradhi, ili mimi nipate pepo ya Allah subhana, nipate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inni asbir ya Rasulullah, mimi nasubiri. Wako wanawake wangapi leo ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hawana subra kutokana na mitihani ambayo ilikuwa imewakuta? Utawaona wanakuwa na papatiko la hali ya juu kutokana na mitihani ambayo inawakuta wao. Lakini mwanamke amekubali mtihani wa maradhi uliokuwa mkubwa katika mitihani ambayo Allah anawapa waja wake, ni mtihani wa maradhi, lakini anamwambia inni asbir ya Rasulullah, nasubiri ewe mtume wa Allah. Faqalat, kisha akamwambia mtume, ya Rasulullah, inni atakashaf, sawa nasubiri kutokana na maradhi ambayo Allah alikuwa amenipa, maradhi ya kifafa, nitakuwa na subra ya Rasulullah ili Allah anilipe pepo. Walakini atakashaf, lakini upande wa pili ya Rasulullah, amri ya Allah ameteremsha amri ya hijabu, mimi nikianguka baadhi ya maumbile yangu yanaonekana na kuwa wazi. Ewe mtume wa Allah, fad'u Allah li alla atakashaf, niombee tu kwa Allah, la maradhi nitasubiri, lakini niombee kwa Allah nikipanguka Allah anistiri maumbile yangu yasionekane.
Ndugu zangu katika imani, fadaa laha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuombea dua dada yetu katika imani huyu kwamba atakavyoanguka basi maumbile yake yasiwe yenye kuonekana. Ndiyo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajifunze na aige kwa waja wema ambao walikuwa wametangulia. Leo malasaf, dada zetu katika imani, sijakwambia kwa nguo kumwanguka yeye mwenyewe, bali yeye mwenyewe anashona nguo ili maumbile yake yawe wazi. Anaona hadhara za kimagharibi, anaona utamaduni wake yeye ni kuonekana shakhsia yake, aonekane kwamba na yeye yupo kwenye ulimwengu mwingine, sio ulimwengu ambao Allah alokuwa amempa wa izza na utukufu mwanamke wa Kiislamu. Na mengine tutakuja kuyaona kesho kwa msaada wake Allah katika maudhui ya mada ambayo ya madhara katika mitandao ya kijamii, jinsi gani dada zetu katika imani walivyoathirika huko. Lakini mitihani, dada zangu katika imani, ni sehemu katika maisha yetu. Huyu mwanamke wa Kiislamu amefaulu kapata pepo kwa sababu tu amekubaliana na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunafahamu sote mashehe zetu kaida inayosema al-ibra bi umumi lafzi la bi khususi sabab, mazingatio yote ya dalili za kisheria haitohusisha sababu fulani. Maadamu mwanamke yule Allah akampa pepo kwa sababu tu amekuwa na subra kutokana na mtihani ambao uliokuwa umempata, basi bila shaka mwanamke yote wa Kiislamu akiwa ana subra kutokana na mitihani iliyompata akaielekezea kwa Allah subhana, Allah atampa pepo. Lakini mtu anaweza akajiuliza, limadha ana sawa, kwa nini ni mimi? Maradhi ninayo mimi, lakini na mtihani katika familia, ugomvi baina yangu na wanangu, kwa nini ni mimi? Lakini kwa nini leo mimi katika jamii niko hivi? Kwa nini na hili? Kwa nini watoto Allah ameninyima watoto? Kwa nini mimi leo Allah hakuniruzuku akanipa mume, leo nina ugomvi na mume wangu? Kwa nini ni mimi? Hili ni mimi, hili ni mimi. Dada yangu katika imani, kwa sababu tumeumbwa, tumepewa mitihani, hakuna jawabu la ile mitihani ambayo imekusonga katika fikra zako, moyo wako, hakuna jawabu isipokuwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha azza wa jal idha ahabba abdan ibtala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anavyowapenda waja wake, ibtala, huwapa mitihani. Kwa hiyo wewe hisabia yale ambayo uliokuwa nayo, khudhu al-ashyaa allati tu'limuka ala annaha hadaya min Allah, chukua yale ambayo uliokuwa nayo, ambayo yanayokusonga katika moyo wako na maumivu uliokuwa nayo kutokana na mitihani uliokuwa nayo, la maradhi, la kufiliwa, la msukosuko, la kadha wa kadha wa kadha, yachukulie haya yote uliokuwa nayo ala anna hadaya min Allah, kwamba ni zawadi kutoka kwa Allah juu yako. Amewaacha wengi, hakuwapa mitihani kama ile mitihani ambayo alokupa wewe. Kwa nini? Tadhakkar anna Allah yuhibbuka, kumbuka kwamba Allah anakupenda, ndio maana amekupa mtihani.
Lihadha yabtalik, kutokana na hii mitihani alokupa na mapenzi ya Allah kwako, ndio maana akakupa mitihani kawanyima wengine. Lengo ni nini? Lengo liyutahirak, Allah akutaharishe. Wewe ni mwanadamu, unaishi katika mgongo wa ardhi, una makosa unayafanya, yako ambayo unayokusudia na yako ambayo ya kibinadamu pengine hujayakusudia. Anapokupa mtihani Allah, lengo liyutahirak, Allah akutakase kutokana na yale makosa ambayo uliokuwa nayo. Lakini sio hivyo tu, waliyukaribaka minhu, na Allah akusogeze uwe karibu yake, ili wewe kila wakati uwe unamkumbuka Allah kwamba yeye Allah ndiye ambaye anayetatua kila aina ya mtihani ambao anaompa mja wake. Dada zangu katika imani, kwa hali zote tufahamu tupo katika mitihani. Leo katika hadithi hii, dada zangu katika imani, hadithi ya Ibn Abbas, kuna nukta hapa ambayo ni muhimu kwa dada zangu katika imani kuweza kuipitia nukta kama hii. Nukta hii, alhayau min aliman. Kwanza tufahamu haya ni katika imani. Haya, kuona haya ni katika imani. Na Mtume anasema alhayau la yati illa bikhair, siku zote haya na yule mwenye haya yule siku zote katika maisha yake haya haiji isipokuwa inakuja kwa kheri. Lakini Al-Allama Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah anasema idha nuzia alhayat min almar'a, mwanamke akivuliwa haya, akavuliwa haya, fala tasal su'a aqibatiha, usiulize mwisho wa ubaya atakaopata katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke aliyekwenda kwa Mtume, mwanamke wa peponi, alikuwa na subra katika maradhi, lakini haya ya kimaumbile aliyokuwa nayo ndio hiyo ilibaki ambayo ilimuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo dada zangu katika imani, kipengele cha mwanamke yule ukiangalia leo katika mitihani ambayo imeikuta jamii na kutokuwa na subra katika mitihani hiyo, tunamwangalia Ummul Mu'mina Aisha, Ummu Abdillah radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jinsi gani Allah alimpamba kwa haya. Aisha radhiyallahu anha, Allah alimpamba kwa sifa ya haya. Na umbile la mwanamke, pambo la mwanamke, pambo linalompamba mwanamke ni haya yake. Qur'ani, maneno ya Allah, Allah alivyotaka ndani ya Qur'ani kumsifu mwanamke, alimsifu mwanamke kwa sifa ya haya. Hakumsifu mwanamke mrefu, mfupi, mnene, kadha wa kadha, hapana. Allah alivyotaka kumsifu mwanamke aliyekuwa bora ndani ya Qur'ani, alimsifu mwanamke kwa sifa ya haya. Mnafahamu kisa cha mabinti wawili wa Nabiullahi Shuaib. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alivyowasaidia kuwanywesha wanyama wa wale mabinti wawili wa Nabiullahi Shuaib. Kisha wakatoka wakenda kwa baba yao wakamhadithia.
Kisa cha kukutana na Musa, kisha baba yao akamtuma mmoja katika wale mabinti wawili waende akamwite yule ambaye aliyekuwa amewasaidia. Allah alivyotafuta sifa ya kumpamba mwanamke yule, Allah subhana hakumpamba kwa sifa nyingine ila alimpamba kwa sifa ya haya. Anasema Allah, fajaat ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja katika wale mabinti wawili anakuja kwa haya, anatembea lakini uso wake, maumbile yake yamejaa haya, kuonyesha ya kwamba vazi na pambo la mwanamke ni haya. Ndio yule mwanamke kafaulu, kama anavyosema Ibn Uthaymeen, ni kwa sababu tu Allah alimvisha vazi la haya. Upande wa maradhi aliweza kutahammal, lakini katika upande wa haya, ili maumbile yake yasiyo yanaonekana. Sasa dada zetu katika imani, ili wasifike katika mujtamaa, lazima wasifike katika mujtamaa kwa haya ambao walizozionyesha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radhiyallahu anha anasema, kuntu adkhulu baiti alladhi dufina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Angalia mwanamke mwenye haya. Aisha radhiyallahu anha anasema, nilikuwa ninaingia katika chumba alichozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa abi, na baba yangu, katika Masjidi Nabawi, upande wa kushoto kwa kibla ndio ilikuwa kuna chumba kinaanza hosh, kisha inafuatia ghurfa ya chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa alipokufa Bwana Mtume sallam, alizikwa chumbani, na ndivyo maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa katika chumba cha Aisha, na sote tunafahamu. Sasa anasema nilikuwa nikiingia katika chumba alichozikwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na baba yangu Abu Bakar Siddiq, Abdullah ibn Uthman ibn Abi Quhafa. Anasema nilivyokuwa nikiingia, faadau thawbi, naweza nikaachilia nguo yangu nikaweka huku nikafanya hivi, nimo ndani katika chumba changu. Kwani hapa yupo Rasul ambaye alikuwa ni mume wangu, na hapa baba yangu ambaye naye amezikwa hapa. Hawa wameshakufa, anaingia anajiachia, anaingia anavyotaka. Lakini anasema fa aqulu inma huwa zawji wa abi, anaweza akavua hijabu yake akasema hapa ni kwa baba yangu na mume wangu. Falamma dufina Umar, alipozikwa Umar, maahum, pamoja na Mtume sallam na Abu Bakar na Umar, qala fa wallahi ma dakhaltu, anaapa kwa Allah sikuwahi kuingia katika chumba kile, illa wa ana mashdudatun alayya, isipokuwa na mimi najistiri vizuri, najifunga thiabi, nguo zangu, haya min Umar, namuonea haya Umar. Huyo ameshakufa, wamo ndani ya barzakh, anaona kwamba Umar anamuona. Dada zangu katika imani, vipi hali tuliyokuwa nayo leo katika umma wa Kiislamu? Hebu fikiria hali tuliyokuwa nazo katika mujtamaa wetu. Wala alhamdu, leo tupo katika ukumbi huu kwa lengo la dawa, wala alhamdu. Lakini hebu dada zetu katika imani, katika maharusi zao na katika vilio vyao na mikusanyiko yao, wamepambwa kwa sifa ya haya.